Tanzania Premier League toka umefuatilia mpira mpaka leo washafunga goli la mkono timu gani? Kuja kwenye uhalisia, Yanga wanacheza kama academy, kama timu za mtaani, kwamba tukicheza na timu tunakimbia kimbia mwanzo mwisho.
Academy ukimaanisha nini? Aina ile umekiona ile.
Kile kao nimekiona, nimekifuatilia. Sasa ule ndo uhalisia wa Yanga sasa. Na ndio maana Simba sasa hivi kamati za ufundi zote tumevunja. Wewe kusikia Simba kapigwa faini karoga. Vyuma vingine vinafanyaje vinashuka. Anadondoka kiungo pale kaka.
Nafasi gani 8 10? Wewe kumbe tajiri uko upanga.
Tajiri yuko upanga hapo.
Wewe.
Na yule ndo tajiri. Kanuni ya Yanga, bishana mpaka ufe. Ndio maana kwenye nembo yao kuna mtu anapigana ngumi kwenye nembo ya mpira. Anavyocheza dhidi ya Singida yupo nyumbani kwake. Tena timu ambayo ina msaada wa mtu.
Wala wenyewe vipara matambiko hayo.
Bwana jana Aziz Ki anamkagua mwenzie kichwani, kamera zinamulika, watu wanaona chale zimechonywa kichwani. Sasa jamani, huu mpira wa wapi huu? Eh?
Sijazungumza na ndugu yangu Shebby mwenyewe anajiita msemaji wa Karume Unstoppable, ila washakutengua Shebby.
Hawajanitengua kaka.
Bado ni msemaji?
Tumegawanya majukumu.
Jukumu lako sasa hivi ni lipi pale Karume Unstoppable?
Karume sasa hivi ndo member pale, nipo kwenye ujumbe pale.
Awe mjumbe.
Mjumbe pale wa kamati tendaji ya tawi.
Ndio. Kitambo sana sijazungumza na ndugu yangu, nataka nijue mwendelezo wa timu yake kama unavyomuona Shebby anajieleza mwenyewe kwamba yeye ni mnyama. Shebby, jana ilikuwa mechi ngumu sana ambayo watu wengi sana walikuwa wanaizungumza kabla, yani nje yalizungumzwa mengi. Nyie dhidi ya Singida Black Star. Wengine wakawa wanasema kwamba mechi kuna watu wameibiwa pesa, mechi ngumu, wengine wakawa si timu B, si nini, mambo yakawa mengi. Lakini mmeshinda goli 1-0. Nianze kwanza, umeridhika na ushindi wa jana wa Simba au uliutegemea?
Binafsi kwanza nilitegemea ushindi ule na nimeridhika nao kwa 100%.
Uliutegemea?
Japo malengo yetu tuwapige goli nyingi wale watoto, lakini kwa sababu walikaza, walipambana ili 1 na pointi 3, kiroho safi kaka.
Mapema kabisa.
Mapema mno. Fabrice Luamba Ngoma, moja kati ya viungo bora sana kwenye NBC sasa hivi.
Ndio.
Fabrice Ngoma huyu. Dakika 42 anazamisha msumari wa moto, watu wanaenda kati, Ngoma inaishia hapo hapo.
Wacha wewe. Ndio. Yaani game ndio ikawa imeishia pale dakika 42.
Ile si game ya kimkakati kaka.
Akimkakati kivipi?
Simba tunacheza kikubwa, tunacheza kibingwa.
Kibingwa.
Unavyocheza dhidi ya Singida yupo nyumbani kwake. Tena timu ambayo ina msaada wa mtu mkubwa hapa. Lazima ukaze kaka.
Hapa pa msaada pakoje hivi hapa pa msaada.
Kwani kaka hujui kama Singida ana dada kwenye ligi kuu?
Ana dada. Ya dada ligi kuu hii.
Kwani jana waliumia ni kina nani kwenye matokeo ya jana?
Si Singida.
Singida kaumia jana, umemsikia Singida kaumia? Mechi imeisha, msemaji anacheka.
Wamelalamika.
Tunacheza game, kocha anacheka. Sema kuna watu jana wameumia. Kocha sikuwa na relax jana. Ameamini kwa sababu kutekeleza kwamba asionekane kama yeye alikuwa anacheza mpira wa nani wa kawaida.
Yaani yeye kulalamika kwake sio kwamba ni ile, sio kama kimaumivu.
Amewafurahisha, amewaridhisha watu fulani. Yule kocha anajua mpira.
Anajua mpira.
Lakini kwa sababu ile timu ni timu ya siasa, timu ya janja janja, inabidi ne kocha aingie humo humo anavyotaka.
Yaani Singida timu ya janja janja hivi.
Ile Singida unavyoiona ile timu ya janja janja ile.
Wewe.
Sasa wewe umechukua sana peleka Zanzibar wakapata kwenye mashabiki. Jana walipeleka.
Hivi ni kwa nini haijapelekwa kwa nini?
Walikuwa wanataka ushindi. Yaani ile game ya jana ilikuwa ni game ya maagizo. Sawa?
Game ya maagizo.
Kwamba yani Singida anahitaji pointi 3 ama pointi 1. Anajua kama ubavu wa kupata vile vitu hana. Kuna mtu anahitaji mnyama adondoshe pointi ili aje akae pale juu.
Ukimaanisha Azam au Yanga?
Azam hana mambo ya Uswahili kwenye ligi hii. Timu ambayo ina Uswahili mwingi.
Kakako.
Sina kaka kwenye ligi kama mimi ndo Simba ndo Simba.
Kakako bwana wewe. Sio kakako wewe?
Sina kaka ambaye jengo la msaada mpaka leo hapo Jangwani hapo.
Wewe. Kwa hawa ndo ambao wameenda kuwasaidia Singida sasa.
Game ya jana ilikuwa ni game ambayo inaonyesha taswira halisi ya mpira wa Tanzania. Sawa, kwamba Simba dhidi ya Singida Black Stars, lakini kuna klabu moja ambayo ina mahusiano mazuri dhidi ya Singida, walikuwa pia wametia mkono kwenye ile game.
Ukimaanisha Yanga ukimaanisha.
Sawa, yeah, of course kwamba baada ya kuja na slogan kama ya Simba kwamba kila timu ishinde mechi zake, halafu mwisho wa siku sasa tukutane mimi nawe tumalizane. Lakini wao wanatamani leo kesho watie mkono kwenye mechi nyingine za Simba, Simba adondoke ili wafanyeje? Wakae juu. Na target yao kubwa zaidi ni kutaka kumaliza msimu ama kuenda kwenye sherehe za Christmas na mwaka mpya wakiwa juu ya msimamo.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo yani unamaanisha Shebby, lengo la Yanga walikuwa wanataka Christmas na mwaka mpya wao wamalize wakiwa pale juu hapo. Nyie mko kwa chini hapo.
Ndo target zao kubwa. Sasa walishaangalia, tumekubali wao tufunga, ametufunga sawa. Lakini ni nani mwingine baada ya kufungwa na Azam na Tabora Ni nani mwingine kuja kuisimamisha Simba? Sawa. Kila wakipiga hesabu bwana Kagera kaitaba, Kagera kala.
Tena tano.
Kala mkono pale.
Ndio.
Bwana JKT huyu anakuja anawasimamisha JKT dakika za mwisho Jean Charles Ahoua tuta.
Wanasema dakika za refa eti.
Sawa. Dakika za jioni watajua wao. Katulie. Kwani wao wanafunga mpaka magoli ya mikono afu watu wanaenda kati?
Kwani ulimaindi sana
Wewe utawamendi Yanga kwenye mambo hayo. Si ndio mpira wao kila siku.
Ndio mpira wao kila siku.
Kwani wewe ukiambiwa Yanga bingwa kihistoria anachukuaje makombe? Yaani wewe unavyojua Yanga bingwa kihistoria anachukuaje makombe Yanga?
Uko. Anakusanya pointi zake 3 mpaka mwisho wa msimu.
Anakusanyaje point yani? Wewe niambie timu gani nani Tanzania Premier League toka umefuatilia mpira mpaka leo washafunga goli la mkono? Timu gani? Tanzania timu gani?
Nakumbuka Hamis Tambwe mkavunja vipi?
Alikuwa timu gani ya Mistambwe?
Yanga.
Sasa na Baka yuko timu gani?
Yanga.
Timu nyingine?
Asijasikia, sina historia nazo.
Mambo yapo kwenye yapo Yanga tu. Dube juzi kaanguka peke yake. Mechi na Dodoma Jiji peke yake. Amekosa balance kaenda chini, mwamuzi kafunika pale.
Weka pale tuta.
Huyo huyo Dube yeye na kipa hapa. Anapigiwa pasi, mpira unakuja amesimama peke yake kama mti. Katupia kamba watu twende kati. Maxime baada hapo anashangilia.
Maxime hajashangilia bwana.
Hajashangilia juzi au angalia interview yake aliyofanya.
Amesema tu kwamba tumeadhibiwa kulingana na makosa tuliyofanya.
Yaani alikuwa na hali gani wakati anazungumza? Hajakunja hata ndita juzi. Na sio kawaida yake, amerelax kabisa, anatabasamu.
Hali nzuri kabisa.
Bwana tumestahili, tumefungwa na timu kubwa, tulifanya makosa, tumestahili kufungwa. Mechi ya Simba kilichotokea ni nini? Shabalala akavunjwa miguu pale alafu watu wametulia. Na ndio maana mimi kila siku mimi huwaga nasema kitu kimoja. Tanzania kuna sekta nyingi kwenye football tunafeli.
Kama zipi?
Cha kwanza, baadhi ya wachambuzi wa Tanzania wanapenda kubalance story. Simba NBC Premier League ndio timu iliyofunga magoli mengi kuliko timu yoyote Tanzania kwenye ligi. Simba ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache kuliko timu yoyote kwenye ligi. Sawa. Lakini Simba ndio timu iliyopiga pasi nyingi kuliko timu yoyote kwenye ligi. Ndio timu iliyotengeneza nafasi nyingi kuliko timu yoyote. Ndio timu iliyopiga shoot on target nyingi. Ndio timu iliyokusanya pointi nyingi. Ili uende uwe champion wa ligi ama wa mashindano yoyote, kwanza lazima una safu bora ya uzuiaji. Sawa?
Manake magoli unaoruhusu yale.
Yaani usio unaruhusu magoli mengi. Lakini lazima uwe na safu bora ya ushambuliaji. Sawa? Ukitoka hapo na viungo bora ambao watakuwa wanasambaza mali zile, ikija imechukuliwa hapa, imewekwa hapa, imeenda pale, imerudi, imeenda kule, watu wametupia kamba pale ipo. Simba inafanya vitu vyote hivyo.
Hivi jana mimi nataka nikuulize kilichowaua Singida Black Star. Maana tumeona mpira wanaugonga. Kilichowaua ni nini?
Quality iliamua mchezo jana ya mchezaji mmoja mmoja, ndio kwa sababu kama ulifuatilia vizuri ule mpira kipindi cha kwanza, Singida walicheza kitoto.
Quality iliamua mchezo. Kitoto kimaanisha nini?
Pamoja na kwamba hatukuwaadhibu, Singida ilikuwa hakika kwenye nafasi. Walikuwa wanajihami mno. Wachezaji 8 wa Singida wapo chini. Wachezaji wawili wa Singida wanavuka zone ya katikati wanakwenda juu. Uone game kashinde game.
Yaani wakiwa wawili maana yake.
Sawa, wakiwa wawili. Wakati wa wachezaji wa Simba tukishuka tuna idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo letu.
Ya wachezaji.
Tukipanda tuna idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo letu. Na ndio maana mipira mingi ya hatari first half alikuwa anapiga Simba. Simba anapiga pasi ambazo zinaonekana watu wanaondoka. Jana Jean Charles Ahoua MVP alifanya kazi kubwa sana ndani ya pitch. Alikuwa anachukua mali kwenye pande zote za uwanja, anachukua mali anaachia, anaiomba tunaondoka. Elie Mpanzu jana alifanya kama anavyotaka. Alipo Zimbwe anapiga hatua tatu mbele naye yupo.
Yaani anatembea naye hapa na hapa.
Hapa na hapa kwamba akipigiwa inapigwa 1-2 wanaondoka wote. Inaenda inapigwa cross watu wanamwaga maji pale. Ndio mpira ambao ulichezwa jana. Fabrice Luamba Ngoma top midfield. Jana katoa somo jana jinsi ya viungo kucheza.
Top midfield. Wewe.
Unacheza namba 8 unachezaje? Pasi zako zinafika wapi? Mikimbio yako ipoje? Aliwasumbua jana Singida. Na late kama tungeliongeza utulivu kidogo tu, tungemwadhibu magoli mengi sana Singida Black Stars.
Mimi nataka nikuulize kuna swali, kuna jaribio moja Kibu Denis alipiga kichwa. Ulikuwa ni mpira wa kona akapiga kichwa ikaingia ndani. Ikaonekana kama alicheza foul na haikuwa goli. Kwako unahesabu vipi? Lile ilikuwa ni goli ama ilikuwa ni foul?
Ile ilikuwa ni goli halali kabisa.
Halali.
Goli halali kwa sababu golikipa ule mpira ulikuwa ni 50-50. Maana yake ilibidi kwanza golikipa awahi kwenda kuzuia mpira na mikono. Golikipa mikono ikufika kwenye mpira, Kibu ashapiga mpira. Lakini kwa sababu ni golikipa naye anatakiwa alindwe, Mwamuzi aliona kwamba lisiwe goli, ameweka foul, tumeondoka. Na sisi Simba tamaduni ya kulalamika sisi hatuna. Ila wangefunga wao Singida, nchi leo ingesimama leo.
Yaani lile goli lingekuwa ndo la Singida sasa.
Wangepata Singida lile goli lile, nchi ingesimama leo.
Bwana.
Kama tulimfunga nani Dodoma Jiji goli la penati, mpaka kocha kalalamika, mpaka nani wapinzani wamelalamika ambao hawahusiana na mchezo, tungepata sisi ingekuwaje?
Kwa mtihani eh?
Na ndio maana mimi nakuambia ule mchezo wa jana ulikuwa umebeba hisia za wanasoka wengi sana wa nchi.
Wengi.
Wengi mno. Na Simba tulikuwa na upinzani mkubwa sana. Lakini ukija kwenye uhalisia, Yanga wanacheza kama academy, kama timu za mtaani, kwamba tukicheza na timu tunakimbia kimbia mwanzo mwisho.
Academy ukimaanisha nini?
Hawachezi kibingwa Yanga.
Kwamba anakimbia kimbia.
Na ndio maana Yanga hii kimataifa kule kila siku wanapasuka kule.
Na wao wanakuambia robo wanaiona.
Unaionaje robo mechi tatu sharuhusu goli 5?
Hivi haiwezekani akishinda mechi zake zote zobaki.
Kwani kanuni ya Yanga bishana mpaka ufe. Ndio maana kwenye nembo yao kuna mtu anapigana ngumi kwenye nembo ya mpira.
Kwamba bishana ndio kanuni ya Yanga hii.
Sawa. Yaani bishana mpaka ufe. Ndo kanuni ya Yanga. Ipo kwenye katiba yao kabisa hiyo. Yanga una katiba Yanga mimi nisijue.
We katiba kwanza umeiona? Ndio nakwambia bishana
Yanga timu ya wote, yani Yanga ni timu ya kujifunzia mambo, ni timu ya kucheka.
bishana
Bishana mpaka ufe. Na ndio maana kwenye nembo yao kuna mtu anacheza ngumi pale. Wale jamaa wakubali. Yaani hata kama ikitokea mtu ambaye anatakiwa aende hatua ya quarter final, anatakiwa afikishe alama 10, halafu Yanga ana alama 1. Atakwambia alafu bado mchezo huu mmoja, anakwambia mimi naenda robo finali.
mmoja. Ngoja ngoja. Yaani kwamba hata kama watakuwa na pointi moja wamebakiza mchezo mmoja.
Na mtu ambaye anatakiwa aende robo finali inabidi afike pointi 10.
Ndio.
Yanga ana mchezo huu mmoja, anakwambia mimi naenda robo finali.
Mmoja. Kwa maana yake ni kwamba ndio narudi pale pale kwamba bisha
Bishana mpaka ufe. Kwani Haji Manara alikosali alivyoongea vile?
aliongeaje
Yanga wana shida ya mawazo, wana shida ya fikra.
sasa? Hili la leo jipya ili bishana mpaka ufe.
Kawaida yao, kwani wewe nikuulize Chagamba, ile nembo Yanga hapa, ile ngumi inafanya nini hapa?
Ile si michezo ile, idadi ya michezo ambayo wanayo.
Michezo. Kwa Yanga ni wizara ya michezo ile au ni nani, ni BMT Yanga ile? Kwamba labda tusika bana na michezo yote.
Ile ni sports club, sio football club. Ndio maana pale ina michezo tofauti tofauti kwenye logo.
Kwa ligi ya ngumi ambayo Yanga anashiriki ni ligi ipi?
Sasa si moja kati ya michezo ambayo ipo pale.
Netball.
Ndio moja kati ya michezo ambayo ipo.
Ndio maana nakwambiaje Yanga haikuendeshwa kisomi. Na ndio maana toka zamani hata unajua kuna vitu vingine Chagamba unatakiwa uangalie kwenye nadharia.
Kisomi.
Simba yuko Msimbazi center, eneo la biashara. Yanga yupo eneo la Bonde, Jangwani. Sawa.
Shida iko wapi?
Sasa kitu kimoja nataka nikuulize. Wewe ukiambiwa uchague Jangwani na Msimbazi utaenda wapi?
Msimbazi.
Msimbazi. Sasa wenzako kipindi hicho wameshika nchi, lakini wamechagua Jangwani. Hiyo timu itakuwa timu aina gani?
Wewe utakawachague wapi? Ndio ambapo alipahitaji palikuwa pana utulivu kipindi hicho.
Pana utulivu.
Ndio.
Mbona wakai pale sasa hivi? Wako wapi? Wanaingiza nini pale?
Basi maeneo ya klabu, ofisi za klabu zile.
Wanafanya nini? Imekuwa ni maduka ya GSM pale sasa hivi. Ndio kinachofanyika pale. Kuna mpangaji mwingine hapo kwamba labda tunaingiza hela.
Hivi kwanza ngoja, kwani hesabu zako wewe za Yanga kutokwenda robo finali zikoje? Za kutokwenda.
Hesabu ni simple tu. Kwenye mechi 5, mechi 3 umeruhusu goli 5, umepata goli 1. Umepoteza pointi ngapi? Umepoteza pointi 8, umepata pointi 1. Bado game 3. Uendaje robo finali? Al Hilal Omdurman inabidi umfuate kule Mauritania pale. Afunguki wale jamaa.
Anasema kwamba yule pale Ibenge mwanawe.
Anaga huyu jamaa na Yanga Ibenge hata siku moja. Kwani Chagamba lini Yanga alimfunga Ibenge?
Hata siku moja. Mimi sijai kuona hiyo.
Hujawahi kuona eh? Basi iwezekani. Wao rafiki yao ni huyu Mkongo mwenzao, huyu ndo ndugu yao.
TP Mazembe.
Hao watapapatuana wenyewe kwa wenyewe, watajua kama watafanyaje. Lakini kwenye kundi lile MC Alger Mwarabu huyu na Mwarabu mweusi Al Hilal Omdurman, hao ndo wataenda robo finali.
Wao wenyewe kwa wenyewe.
Na ndio kundi ambalo Afrika halina mvuto mpaka sasa hivi.
Ndio kundi ambalo limekosa mvuto kwa nini?
Halina mvuto Afrika. Timu bora bati mmoja,
Ipi?
Omdurman peke yake, wengine wote tia maji tia maji.
Peke yake. Hata Mazembe mwenyewe.
Mazembe kashajifia.
Alja mwenyewe.
Alger ndo anafuatia sasa kwa nafuu. Lakini kuna huyu mgao tamu wa mwisho Yanga, kila mtu anajipigia pale. Alafu Yanga kwenye mambo kama sio mara ya kwanza. Mwaka 98 Yanga aliingia group stage Champions League.
Ndio.
Unajua aliitwaje?
Alitaje?
Jamvi la wageni.
Ukimaanisha kwamba
Yaani kila mtu akija anajipigia anaondoka. Kaja Raja kamgonga 6. Kuna timu ya South Africa imemtia nje ndani. Yaani kila mtu kajipigia kapiga piga pale kaondoka. Baadaye bwana hawa ni jamvi la wageni.
Kwa hiyo pale wanapokuambia kwamba sisi bwana hesabu zetu tunadili nazo sisi na yule anayeongoza kundi aendelee kushinda mechi zake basi. Wao
Hesabu zao zipi? Unajua nataka nikwambie kitu kimoja Chagamba, wewe bado hujaelewa vizuri watu wa Yanga. Sawa. Ile Simba ambayo ilikuwa ipo kwenye kilele cha ubora bado walikuwa wanaamini kwamba wanafanyaje, wana uwezo wa kufanya jambo, na ilikuwa ni Yanga timu ya hovyo kuliko Yanga zote, mpaka kwa sababu tunamsajili Chama si nini, wanaomba radhi, wanaenda huku na huku, lakini walikuwa wanaamini kama wanaweza kufanya jambo. Yanga ni watu ambao hawakubali kushindwa, yaani haonaga haishi mpaka aishi.
Wanapambania kombe.
Na ndio maana sisi msimu huu tumewaambiaje, nyewe si mnaweza, tukimbizane sasa. Mkimtuma Singida anakula, tunatulia.
Nimemwona cho kiandika msemaji wako leo asubuhi, umekiona?
Nani semaje?
Ahmed Ally.
Sijachungulia bado.
Anakuambia kwamba kuna kikao baina ya ile, umekiona ile?
Kile kao nimekiona, nimekifuatilia. Sasa ule ndo uhalisia wa Yanga sasa. Ule ndo uhalisia.
Hebu wafahamishe watu kidogo.
Na ndio maana jana mimi nilikwambia watu walioumia jana ni watu wa Jangwani, sio watu wa Singida.
Kwamba kile alichokiandika msemaji kumbe ni sahihi.
Yaani Singida sisi shida yetu ni mtu huyu yule mlezi wao tu.
Mmoja.
Lakini Singida ni Simba.
Kwa mwisho wa siku nyie mmemwadhibu kwa sababu ya yule.
Kwa sababu ya huyu dada yao huyu. Na tunamwambia kwani Singida sio kufunga Simba?
Hajawahi.
Unajua kwa nini?
Imesuluhu tu.
Unajua kwa nini?
Hapana.
Kwa sababu tukicheza nao tunamaliza hasira za huyu.
Mnapigia pale.
Na asipojirekebisha, mimi nakwambia Chagamba, atakuja ale goli 10 hapa nani?
Sasa mbona
KMC hapa.
Singida wewe, Black Star.
Atakuja ale goli 10 nani? KMC hapa.
Wewe hakuna namna hata unahofia mechi ya Singida Black.
Sio Singida, yani kwa Simba ya sasa. Fabrice Luamba Ngoma. Unajua Chagamba, zamani tuseme season iliyopita tulikuwa tunasema kwamba Ngoma ni mchezaji ambaye ana profile kubwa lakini hakuwa na form bora. Lakini season hii Fabrice Luamba Ngoma ndo kiungo ambaye ana profile kubwa kuliko kiungo yote nani NBC Premier League. Huyu Fabrice Ngoma ndo kiungo ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye form bora. Hivyo Simba unaitoaje kwenye mbio za ubingwa na kwenye kufanya vizuri kwenye michuano ya shirikisho?
Wacha wewe.
Zamani ulikuwa unaona watu wanamwimba Diarra. Unasikia mtu anakuambia Diarra sasa hivi? Nani anaimba sasa hivi?
Yuko nje alivyo.
Nani kabla nje nani alikuwa anamzungumza?
Zinapita sasa hivi.
Sikawa kama mwembe wanu ukienda unaokota tunaondoka. Watu wamejipigia pale ndugu yangu.
Kwa sasa hivi hata
Kwani yale magoli 4 kimataifa nani kafungwa?
Djigui Diarra.
Yale magoli 4 ya ligi yale nani kapasuka?
Djigui Diarra.
Matatu na lile moja. Nani kapasuka?
Djigui Diarra.
Ashakuwa chujio, ukiweka sasa hivi na dondokea chini.
Sio kama backline yake ndo ikiwa haijatimia sasa.
Sasa hayo usitaki kujibu kwa sababu tushasema kwamba wale ni wabovu kila idara. Kwa hiyo ndio maana tukisema kipa mbovu wewe unaniongezea kwamba na mabeki, kwamba hata Chagamba ushaona kwamba watu sasa hivi wamechoka.
Mnasema na backline.
Lakini Simba sasa hivi nataka nikwambie kitu kimoja. Ukizungumzia golikipa bora NBC Premier League sasa hivi, sawa, lazima utamtaja Musa Kamara, Spider-Man, clean sheet 12.
Clean sheet 12.
Sidhani kama hata timu yake wamezipata hizo.
Anayefuata na 7.
Yaani hii timu achana na golikipa, hii timu nzima wanazo.
Hawana.
Magolikipa wote tuwaunganishie clean sheet zao wanafika?
Hafiki.
Afiki. Maana Kamara ni bora kuliko Yanga nzima. Sawa. Ukija kwenye beki, hakuna beki namba 4 Tanzania anamfikia Che Malone Fondoh.
Wacha.
Hakuna, yupo.
Ndio.
Yule Sweet Tabitra, ukija si kwa Baka na Jobu, hakuna mtu anagusa pale. Sawa. Ukija kwenye center namba 5, hakuna beki namba 5 nchi anamfikia nani? Abdulrazak Hamza. Hakuna, kwa sababu Yanga namba 5 hana. Anatembea na namba 4 hawa. Wote bado kwa Che Malone Fondoh wafiki pale.
Wawili.
Ukija kwa kiungo mkabaji msimu huu Yusuf Kagoma, hakuna.
Swali ya ucho.
Kaka Ucho simuona mwenyewe.
Imekuwaje bwana?
Kilo 200 yule. Hapa na hapa huyo anatoa ulimi. Kwa kitu ambacho tulikifanya Simba msimu huu ni kusajili wachezaji ambao wana quality za hali ya juu. Hivi mimi nikuulize, kuna kiungo fundi kama Jean Charles au ligi msimu huu?
Namba ziko juu.
Namba ziko juu, boli chini natembea.
Wacha wewe.
Nani? Yule father yule kutoka hapo nchi jirani anafanya nini sasa hivi?
Faza gani tena?
Si father yule anaenda kula mafaa hapo Jangwani.
Mbona
Anza uwezo uko wapi kaka? Simba tuliona mbali.
wewe?
Wewe unafikiri Mo mjinga? Miaka mitatu ambayo Yanga anachukua ubingwa ambao anaishi Dubai. Kwa hiyo kiingia hapa Mo haoni. Mo sasa hivi kwa Upanga hapo.
Wewe kumbe tajiri uko Upanga.
Tajiri yuko Upanga hapo.
Wewe.
Na yule ndo tajiri wa mpira nchi hii. Yuko Upanga hapo.
Kwa sasa hivi tajiri mmoja pale, tajiri mmoja pale.
Sio yule Shombesha. Tajiri yupi mwingine anazungumzia?
Yule wa pale posta pale.
Posta yupi yule mlanguzi?
Posta ile.
Hivi nijue.
Hebu heshima tajiri kaka. Tajiri ni mmoja, ni Mo yuko Upanga. Unaambia tajiri gani mwingine?
Kuna ule mmoja posta pale.
Nani yule shombe shombe?
Ndio shombe shombe?
Yule sio tajiri, yule mlanguzi yule.
Wewe.
Wewe tajiri anauza magodoro ulimuona wapi duniani? Tajiri ni mmoja wa mpira, ni Mo yuko Upanga.
Kumbe mweko Upanga.
Tajiri mwingine ni Bakhresa, aishi Bongo, anaishi mbele. Nani mwingine tajiri wa mpira hapa nchi?
Bwana wewe.
Na ndio maana msimu huu unajua Mo kwanza ni tajiri afu ni msomi. Aliangalia mpira sasa unahitaji nini? Na ndio maana Simba sasa hivi kamati za ufundi zote tumevunja. Wewe kusikia Simba kapigwa faini karoga? Ulisikia wapi?
Siku hizi amrogi.
Ushakusikia? Bwana Simba kapigwa faini milioni 10, ameleta imani za kishirikina, ushawahi kuisikia?
Mimi nyie amrogi siku hizi?
Aturoge, tuna mambo sisi.
Kwani
Wekeze kwenye science ya mpira.
kwa sasa hivi mambo ya nani hata
Tayari msimu kuna timu ishalamba milioni 10 imeroga msimu huu.
10 12 zile.
Ilikuwa 12 eh? Kuna timu milioni 12 ishalamba msimu huu. Dennis Nkane anakula 800,000. Sio wangemuongezea mshahara pale.
Yaani ngoja nikuulize. Kwani wewe ukiangalia kwenye kukimbizana huku bingwa nani?
Bingwa sinajulikana kaka.
Asema bwana mimi nataka risiti hizo.
Takwimu Chagamba ni mtu wa mpira Chagamba bwana.
Ndio.
Takwimu zinakuambia kwamba Simba ndio timu iliyoruhusu magoli machache ligi kuu.
Lakini
Sasa Simba ndio timu iliyofunga magoli mengi ligi kuu. Ndio timu iliyokusanya alama nyingi ligi kuu. Sawa. Alafu hiyo Simba ikuishia hapo, ndio timu iliyopiga pasi nyingi ligi kuu. Wewe bingwa nani mpaka hapa?
ligi ikiisha leo bingwa Simba.
Hata kama isiishe ile iende miaka 10 bingwa Simba.
Ah we, sema kweli.
Tunajiweza sisi. Hivi mimi nikuulize, Chama anaweza kucheza msimu mzima bila kuchoka yule? Kacheza mechi 8 sasa hivi hoi, unamuona Chama sasa hivi?
Hivi kumbe kachoka eh?
Kuna nini kinaendelea pale?
Mimi nijua injury.
Aziz Ki mechi 5 bora, mechi 5 hoi. Wewe kuna timu ya kushindana hiyo?
Mbona yule anacheza bwana? Tena kawaka sasa hivi.
Anacheza. Hebu niambie mechi 5 zilizopita kafanya nini? Achana na hizi mechi 2 hizi. Huyu ni mchezaji ambaye mechi 5 ana perform, mechi 5 ana drop.
Anapumzika.
Pacome Zouzoua akicheza mechi 2 fresh, mechi 2 hoi. Kwa hakuna timu ambayo kwamba inaweza kushindana na Simba msimu huu kwenye ile bato ya mwanzo mwisho. Na ndio maana kinachofanyika sasa. Mimi mwanzo nilikuwa nawaambia watu. Yaani kwamba sijui labda sijui shombe shombe kazamini, sijui timu 10, sijui timu 8, sijui. Hiyo sio kitu cha kulalamika. Tutengeneze quality ya wachezaji wetu. Tujenge timu imara Simba. Sawa. Halafu yeye akadhamini timu zote za ligi kuu kasoro sisi.
Na au ikiwemo na nyie vile vile.
Ikiwezekana ndio aweke mzigo, atoboi pale.
Afu atoboi.
Wewe hivi kuweka mzigo tu kuna mwana kaje mzigo. Yaani Simba ukitengeneza quality, sawa. Hawa kina Singida si unawapasua tu.
Unapiga tu.
Wewe kama unakombe Singida milioni 100, kwa nini usimpe? Kafungwa mpe. Sio na shida na hela wale. Wewe unamwambia mtu afunge Simba mpe milioni 100. Ubavu wao unapata wapi?
Kwa hiyo ni kuchonganisha.
Mwisho wa siku unakuja unawatesa tu.
Mimi nataka nisikie kitu kimoja. Dirisha limefunguliwa. Tayari Elie Mpanzu mlikuwa mnamhitaji. Mmeshamuona uwanjani ambaye mlimsajili wakati dirisha limefungwa. Ameanza kufanya kazi tayari. Ni nafasi gani nyingine ambayo unatamani kuona ina mtu mpya na mtu wa kiwango gani unatamani kuwepo hapo?
Kwanza kwenye dirisha la usajili ambalo limefunguliwa, Simba ndo timu pekee ambayo itafanya maboresho ya kiufundi peke yake.
Unamaanisha nini?
Elie Mpanzu Wings ambaye anakofa vitu vingi. Yaani tuseme ni kama playmaker. Anacheza namba 10, anacheza namba 9, anacheza pande zote mbili. Anapiga pasi, ana dribble, ana shoot. Usajili wa kiufundi kabisa. Lakini kuna vyuma vingine ambavyo vinafanya vinashuka. Anadondoka kiungo pale kaka.
Nafasi gani? 8, 10, 6?
Namba 10 pale, namba 10.
10 tena.
Yaani Simba ikoje kaka? Labda nikwambie namba 6 kuna Yusuf Kagoma, kuna mwamba huyu Agustino Kajefa namba 6. Namba 8 kuna Debora Fernandes Mavambo. Kuna Fabrice Luamba Ngoma. Namba 9 Steve Desse Mukwala.
Mbona kama umemsahau Mzamiru Yassin Selemba?
Bana kiungo punda. Hii timu ina kikosi kipana kaka. Haya. Tumtie basi na Mzamiru Yassin kwenye tuweke sio namba 6, sio namba 8. Huyu kiraka huyu.
Anapiga zote.
Huyu kiraka huyu tusimu. Haya. Namba 9 kuna Desse Mukwala, kuna Cristiano Leonel Ateba Mbida namba 9.
Ateba.
Alafu kuna kinda ambaye sasa hivi hatumuoni ni majeruhi ndo anarudi rudi, Valentino Mashaka Mashaka. Alafu kwenye namba 8 nishasahau tena mtu mwingine. Kiungo fundi wa Mashujaa.
Wewe.
Omari Omari.
Namba 8 mgongoni.
Timu msimu na balaa. Namba 10 kuna Wesu Ali Awesu, kuna Jean Charles Ahoua. Tunaongeza namba 10 mwingine pale. Aso namba 10 mwingine akiingia, yani akicheza Hua, akicheza yule. Yaani unajua kama nani bora hapa. Wote wanakichafua.
Mtakuwa mnajichanganya sasa nani aanze?
Ndo balaa hilo sasa.
Tutaenda kwenye wings tuchukue kama ni winga moja wa Kitanzania. Hiyo ndo Simba. Lakini ukiangalia kwenye timu nyingine za ligi kuu hakuna timu hata hii ambayo ina bajeti ya kusajili dirisha dogo.
Moja. Hakuna timu hata moja.
Hata moja ambayo ina bajeti ya kufanya usajili dirisha dogo msimu huu.
Hata Azam.
Na ndio maana kuna timu ambayo Azam Simba wakampigia tajiri magoti, mzee ashasusa ile timu ile. Juzi wametoa hela, wamejenga uwanja baada ya kusajili. Wameweka nani seat za magari kwenye uwanja.
Wewe bwana umeona wivu zile siti zile. Benchi la ufundi wanakaa kwenye sofa sasa hivi.
Sofa, viti vya magari vile, vya mabasi vile.
Wewe kile kitu kweli. Wewe hujaona?
Ah, tuache basi matajiri wenzetu basi.
Sawa, sawa.
Lakini kuna timu ishaanza kuomba wachezaji.
Nani tena kaanza kuomba?
Sawa. Kuna timu, ndio maana nimekuambia kwamba hapa ni mtu na shoga yake. Jangwani, Singida. Mlezi wa Singida nani?
Mlezi wa Singida?
Au unaogopa kumtaja?
Mheshimiwa Mwigulu.
Mwigulu.
Ndio.
Watu wa baraza la wawekezaji na mfumo wa mabadiliko Yanga ni nani?
Hao ndio siwafahamu.
Wafahamu. Yule bwana yupo hapa.
Nani huyo?
Fei Toto msaada kaja kawapa. Kaseke msaada. Leo tumeona mtoto watu mwenda kaletwa tena pale. Ukishaona ishara hizi kwamba tayari hapa mzigo hamna hapa. Watu wameenda kupiga magoti kuomba.
Hizo dalili za kwamba ni mfuko umekauka.
Na ndio maana nakuambiaje wale Singida wale wanakaa msimu uje wasipouza ile timu inashuka daraja ile.
Mmoja.
Hawana akili ya mpira wale.
Kwa nini ishuke?
Wanaendekeza kumsaidia mtu ambaye anajiweza. Wanamsaidia Yanga. Mechi dhidi ya Yanga, Yanga ishachoka. Kina Chama hawezi kukimbia kwenye uwanja mbovu. Mpeleke Yanga Singida Riti, ukampiga hata goli 5 pale. Sio shachoka, hawezi kukimbia, hana spidi. Pumzi sishakata. Unamtoa Yanga nani Singida unampeleka Zanzibar. Hiyo ni akili hiyo.
Watu
Singida unakwenda kunufaika na kitu gani Zanzibar kama mwenyeji?
si maamuzi tu ya kawaida.
Ukiwa nyumbani unakuwa unufaika na home advantage kama ambavyo jana wamenufaika nayo. Wanacheza kama wametoa pilipili. Mwanzo mwisho hivi. Wewe unampeleka Yanga Zanzibar unanufaika na nini Singida? Home advantage yako ni uwanja wako kwamba Yanga hajauzoea. Ni Amaan Complex Zanzibar Yanga ashauzoea kuliko wewe pale, yeye ni nyumbani.
Nyumbani pale.
Hii timu si ya Zanzibar kina Karume pale kwao pale. Wanaingia wanapotaka wale. Wewe unampeleka Yanga Zanzibar. Wewe unataka ubingwa.
Ila umemuona Dube amefufuka.
Haya. Tukitoka hapo kumpeleka Yanga Zanzibar au Singida, unamtoa Mwenda ambaye kaja kukusaidia wewe unampeleka Yanga. Wewe unataka ushindane kwenye ligi kuu, utashindana vipi? Kwani Singida United ilipoteaje?
Yalikuwa haya haya.
Si hivi kuwasaidia watu wajenge kwa wachezaji, kina Fei, kina Kaseke, sio kina nani? Matokeo yake ni kilichowakuta.
Haipo.
Haipo, au sio? Maana yake Singida wanashindwa kujifunza kutokana na makosa yao. Sawa. Kuhusu Dube kufunga vitu vya kawaida.
Yaani watu wanafanya maombi afu kijana kawaka.
Sasa kama una striker mpaka ombe ndo afunge, utashindana na Simba?
Mbona nimeona na nyewe kwenu kama alipeleka.
Alikuwa anafunga, alikuwa afungi.
Alikuwa anafunga.
Dube alikwenda kanisani kuombewa, sio kuabudu. Yaani alifuata maombi kanisani. Ateba alikwenda kanisani kufanya ibada. Yeye si Mkristo.
Ndio na jezi zile.
Mchungaji akajiongeza, bwana, kwa sababu umekuja mwenzio alikuja na ile jezi tukuombee. Sasa nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Kabla ya kwenda kanisani Ateba alikuwa anafunga, alikuwa afungi?
Alikuwa anafunga.
Dube alikuwa anafunga?
Alifunga mbona dhidi ya Ethiopia kule.
Alifunga wapi? Wapi?
CBE wale.
CB.
Goli moja kule away.
Inatokea wapi? Yaani Dube afunge wale marehemu ndio sema kafunga.
Ethiopia. Kama marehemu.
Dube ameanza kufunga kaenda kaombewa ndo kafunga. Sawa.
Shida hapa watu wanajiuliza ilikuwa ni nini?
Maana yake ustreka mpaka apate maombi ndo afunge. Sawa. Lakini Simba, Fabrice Luamba Ngoma mechi 3 goli 2. Nani kiungo nchi hii?
3 goli 2.
Mechi 3 na goli 2.
Na za maamuzi.
Kaka, hii ndo Simba. Kwa sababu hakuna hata sehemu hii ambayo Yanga amezidi Simba zaidi ya kadi za njano na nyekundu.
Moja. Ndiko alikuwa wazidi.
Sawa. Yaani sehemu ambayo Yanga kamzidi Simba ni kwenye faini za uchawi. Sawa. Milioni 12 ile, kwenye kadi za njano, kwenye kadi nyekundu na kufanya fujo uwanjani. Basi kwenye mambo yote bora, timu gani inaongoza kupiga nani pasi ligi kuu?
Fujo. Si umesema Simba?
Shoot on target timu gani?
Umesema Simba.
Magoli mengi timu gani?
Umesema Simba.
Clean sheet nyingi timu gani?
Umesema Simba.
Pointi nyingi iliyoruhusu magoli machache?
Simba. Simba.
Aisifie Yanga imetuzidi nini hapo?
Fine umesema.
Sasa
Kwanza swali la mwisho. Unahisi ubingwa mnaochukua pointi ngapi chini ya mtu ambaye atakuwa wa pili? Haijalishi ni nani.
sisi msimu tunachosema kwamba ubingwa msimu huu lazima shehe wangu. Yaani sasa mtu akifa lazima uingie kaburini. Sawa? Yaani ubingwa Simba msimu huu lazima tuchukue, no doubt.
Lazima uzikwe.
Sasa wao watachagua tuwapite pointi ngapi?
Yaani machaguzi ni wao sasa.
Ni wao. Sawa. Lakini ubingwa Simba, mimi nishakwambia mapema Chagamba.
Simu kabla hujaanza.
Kabla tujaanza msimu nishakwambia kwamba msimu huu watu watalia sana. Jean Charles Ahoua miaka 21 sio 22, Chama miaka 38.
Hivi unakaje bato hapo wewe?
Pana mtihani hapo.
Aucho miaka 36, Kagoma miaka 19. Nani anachukua ubingwa hapa?
Miaka 19 Kagoma.
Wewe unajua na miaka mingapi yule? Kagoma.
Hivi kumbe ni 19, mimi sikuwa nafahamu.
Wewe unajua na mingapi? Miaka 19 yule.
Mimi nilijua 24 hivi.
24 kaitoka wapi Kagoma?
Wewe ni 19.
Musa Kamara pini pini kaje kazima golikipa wote. Golikipa bora msimu uliopita sasa hivi hajulikani yuko wapi.
Injury.
Golikipa bora msimu uliopita yule, bora. Achana na huyu.
Ameshaagwa.
Hajulikani yuko wapi. Huyu mwingine unamsikia sasa hivi.
Ameagwa. Injury.
Kabla nje unamsikia, watu wanajipigia tu matobo, vidari, yani watu wanafanya wanavyotaka. Ukipiga imo. Sasa hivi golikipa ni nani? Musa Kamara Pinpin. Yule Mzanzibari sijui kamanda unamsikia watu wakimwimba sasa hivi. Kopro sijui. Shemaloni Fondo.
Ibrahim Bacca.
Unamsikia Mwamnyeto la Jobu? Hamza anazungumza sasa hivi. Aucho wanamwimba Kagoma hapa. Umeelewa sasa eh? Ndio maana nimekuambia Chagamba, huyu Mo miaka 3 alikuwa Dubai. Sawa, kwa dharau alikuwa hazisikii.
Sasa hivi yuko
Mo anakuja hapa anakuta kwamba watu wengi wanatamba. Sasa Mo anajiuliza kwamba mimi ni tajiri namba 1 Tanzania, namba 1 Afrika kijana. Alafu kuna shombe shombe mmoja mlanguzi ananizidi vipi mimi? Angalia balaa la Mo msimu huu. Ukitia mguu pale sisi tunatia mguu.
mwaka mpya baada ya kumalizika tarehe 5 mko kibaruani.
Sasa kabla hapo ya kwenda, kwa sababu wameiruhusu Simba imekwenda kula siku za Christmas na mwaka mpya tukiwa top on the table. Hatushuki pale.
Pale amshuki.
Hatushuki. Hatushuki pale.
Pale amshuki. Kwa namna yoyote ile.
Wanasemaga ukiona Simba anaongoza ligi Yanga hajacheza. Sasa tunasemaje? Wacheze leo alafu ongoze ligi. Leo no, si wanacheza leo. Si tushacheza tayari jana.
Mmemaliza.
Na wacheze leo alafu ongoze ligi.
Wacheze waongoze ligi.
Simba akiongoza ligi ujue Yanga hajacheza.
Yanga hajacheza.
Sasa leo wanacheza, washinde wakaongoze ligi pale.
Mimi nataka uniambie tarehe 5 mwezi wa kwanza.
Kwani una mashaka na Simba?
Mimi nataka nisikie neno lako.
Mashindano gani hayo?
Hiyo ni shirikisho.
Shirikisho. Kimataifa una mashaka na Simba? Yule Mwarabu kile alichokifanya hapo Benjamin Mkapa, anakwenda kupasuka pale pale kwake Tunisia pale.
Pale pale.
Pale pale na mpira mwingi unapigiwa pale. Mbavu Elie Mpanzu, mbavu Kibu Dennis. Si watakuja na hasira na Norway pale watamparamia.
Norway.
Yule ukimparamia anateleza kama kambale. Anaondoka. Sasa.
Mimi nimemaliza bwana.
Kwa hiyo tarehe 5 kaka anapasuka. Tukitoka hapo sasa, yani kimataifa msimu huu mechi ambazo zimebakia hizi, Simba afungwe hata mechi moja.
Kule kule kwake. Afungwe hata moja.
Anapasuka Mtunisia, anapasuka Bravo Angola pale. Tukitoka hapo sasa, baada ya Benjamin Mkapa tunafunga group pale.
Na atakaye kuja nyumbani hapa
Yule alotufunga pale tuna hasira naye yule.
atasema aliwafunga fungaji.
Atatueleza kwamba alipata vipi jeuri ya kuifunga Simba Pinipini Kamara Benjamin Mkapa hapo.
Wewe.
Hapo dimba lile viti vipya. Sio vile ambavyo wameng'oa Arabu vile. Viti vipya pale Benjamin Mkapa.
Ila na wenyewe si mlishiriki.
Sio wale makochi kama Chamanzi pale. Viti pale, yani siti za kisasa pale.
Kwa zile mmeng'oa ili mwekee vipi?
Wameng'oa Arabu vile kaka.
So nyie.
Wameng'oa, tunatia viti vipi, uwanja unakuwa unapendeza, tunauzindua uwanja, tunaheshimisha nchi.
Wacha wewe.
Alafu baadaye inaingiaje sasa? Tukishamaliza kazi yetu leo. Tumaliza kazi leo. Kuna mtu anapasuka pale pale Benjamin Mkapa pia. Anafunga yeye pale.
Siku inayofuata hiyo.
Yeye ndo anasafisha uwanja, kuna mtu anauchafua uwanja pale. Siku inayofuata.
Hapo ndio itakuwa bye bye hiyo.
Hapo shughuli imefanyaje? Shughuli imeisha.
Kwa hiyo unathibitisha kwamba nyie kimataifa bado mna safari ndefu, ila Yanga safari imeisha.
Kaka, season hii Simba kimataifa nilikwambia inabidi unitafute siku finali kesho ndio uje tufanye interview leo kimataifa. Si nishakwambia Chagamba?
Sawa, nimekariri.
Yaani wewe na mimi na hatufanyii hapa barabarani. Tutafute location nzuri tuchambue sasa mchezo wa finali unakwenda kuwaje.
Kama juu ya gorofa hivi.
Kufanya maandalizi kabisa.
Wewe unaanzia away mnamaliza nyumbani hiyo.
Popote, popote makosa 93 hatuyafanyi.
Wacha wewe.
Kwa sababu Simba ndio timu ambayo ilileta kombe Tanzania la kimataifa afu likaondoka. Yanga kuleta kombe hapa, alileta Waarabu hapa.
Mlifanya uzembe nyie bwana. Mlifanya uzembe.
Tunafuta makosa sasa.
Mnafuta makosa.
Kombe silikuja likaondoka, msimu linakuja linabaki hapa hapa. Sawa. Na ndio maana tunakwambia kwamba Mo ndo tajiri ambaye ataleta kombe Tanzania la Afrika.
Mimi kazi yangu kubwa ni kutunza maneno ya mtu ambaye ametoa maoni yake, alafu mwisho wa siku mimi nitakuja kumkumbusha kila kimoja baada ya kingine ambacho amekizungumza bwana Shebby, si ndio?
Hifadhi kila kitu kaka.
Mimi nahifadhi, nitakurudishia.
Kama ambavyo nilikwambia kwamba huyu Ahoua atawafanya Watanzania wamsahau babu.
Atakuwa MVP.
Mbali na MVP, watu watakuwa wale wazee hawakumbuki.
Watu wamenyoa vipara sasa hivi kule ndugu yangu, matambiko yale.
Wewe.
Chale mpaka kichwani siku hizi. Bana ile timu ile, Mungu anawaona. Chale mpaka kichwani kaka.
Bana shukrani sana.
Msimu huu balaa hilo, balaa hilo.
Chale
Umeona kinachofanyika pale? Au unaona watu wamenyoa vipara kule?
wana wenyewe vipara matambiko yale.
Bwana jana Aziz Ki anamkagua mwenzie kichwani, kamera zinamulika, watu wanaona chale zimechonywa kichwani. Sasa jamani, huu mpira wa wapi huu?
Mimi naomba nifunge bana.
Hii ligi na mambo mengi kaka. Wewe funga, lakini ndio hivyo ndugu yangu. Balaa ndugu yangu.
Bwana shukrani sana kwa kutufuatilia.